Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria tuzo za BET ambazo zimefanyika Jumapili iliyomalizika huko Los Angeles nchini Marekani. Amekwenda pamoja na katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassan Abbas, ambapo hii hapa ni taarifa iliyoandikwa kupitia page ya Instagram ya wizara hiyo, ambapo inamuonesha waziri akiwa pamoja na wageni wengine katika tuzo hizo za BET katika ukumbi wa Microsoft Theater huko Los Angeles, Marekani. Hapa wameandika, Waziri Mchengerwa, tuzo za BET ni nguzo kuboresha sanaa Tanzania. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa amesema watazitumia tuzo za BET za mwaka 2022 kuona maeneo kuboresha zaidi katika usimamizi wa sekta ya sanaa nchini. Waziri Mchengerwa amesema hayo baada ya kushuhudia tuzo za BET za mwaka huu 2022 mjini Los Angeles, California usiku wa kuamkia Jumapili. Tumeshuhudia tuzo hizi ikiwa pia ni maandalizi ya sisi kuandaa tuzo kubwa kwa upande wa Afrika za MTV, ambapo sehemu ya waandaaji wake ni hawa hawa wa tuzo za BET, na kuna maeneo ya kisera na kimageuzi tu tutaendelea nayo baada ya hapo, alisema Waziri Mchengerwa. Awali Waziri Mchengerwa alikutana na makamu wa rais wa Paramount Africa inayosimamia vituo vya burudani vya MTV na tuzo za MTV Mama, Monde Twala, na kukubaliana kukamilisha michakato mbalimbali za kuipa Tanzania nafasi ya kuwa mwenyeji wa tuzo za Mama kwa mwaka 2023, kukubaliana pia uwezekano wa kuileta BET Tanzania huko mbele na kushirikiana zaidi katika sekta za sanaa kwa ujumla. Kwa upande wake, katibu mkuu wa wizara hiyo aliyeambatana na mheshimiwa waziri katika tuzo hizo, Dr. Hassan Abbas, amesema tuzo za BET pia zitasaidia Tanzania kuboresha tuzo zake za ndani na usimamizi wake, kwani nazo zinaweza kuwa kubwa kama za BET.